Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom, this is Prophet Romley. Kuna watu huwa wanajiuliza, mimi napomwachilia mtu ambaye amenikosea, then Mungu anakaa kimya ama inakuwaje? Hamna, kunayo namna ambayo Mungu anadili na watesi wako. Na anapokuambia umsamehe huyo mtu, anamaanisha ukate connection ya kiroho, kwa sababu unapokuwa unamchukia yule mtu, kuna connectivity katika ulimwengu wa roho kati yako wewe na yule mtu aliyekukosea. So mtu anapokukosea hakikisha unasamehe, ikiwezekana muombee tu mema, ili atakapokuja kwako yawe mema, kwa sababu ukiwa unatoa mema, ukiwa unabariki utabarikiwa, ukiwa unalaani utalaaniwa. Ila Mungu kumbuka, ni mtu wa vita, ni master strategist. Mungu hawezi kupata madhara yoyote. Mungu akiamua kulaani, hiyo laana haiwezi kumrudia yeye, ila wewe ukilaani, laana itakurudia hakika. Kwa there is a way ambayo Mungu anatumia kushughulika na watesi wako. Sometimes unaweza ukadhani anachelewa, ila hachelewi. Kama huyo mtu hajabadilika kwa wakati, hajarudi nyuma na kujua kwamba amekosea, kunayo namna Mungu huwa anawanyoosha, wala isikupe shida kwamba anapomwacha hivi itakuwaje. Hamna, maandiko anasema Mungu hadhihakiwi, kwa maana anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Maandiko pia anasema atakayembariki mzao wa Ibrahimu atabarikiwa na atakayemlaani amelaaniwa. Kwa automatically yule aliyefanya mabaya atafanywa mabaya, na anayemfanyia ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo isikupee shida kukaa na stress. Sasa ameona ameondoka bila kulipa. Mungu anajua namna ya kuwalipa watu wake. Mungu anajua nini afanye. Usimwelekeze Mungu. Wewe ni mwanadamu tu, just a piece of thing. Yani ni piece of something. Yani you're just a particle. Smaller than a particle before God. Yani wewe ni kama kidude, yani kio kidunchu, kitu kidunchu sana mfuko mbele ya Mungu. Alafu unahisi kwamba unaweza ukamshinda Mungu katika kulipa kisasi. Mungu anao njia nzuri sana ya kudeal na adui zako, ya kudeal na wale wanaokutesa. Muamini yeye, tengeneza mahusiano mazuri na yeye. Hakikisha tu kwamba upo katika stance nzuri na Mungu. Yaani namaanisha hivi, upo katika hali nzuri na Mungu wako. Upo katika mahusiano mazuri na Mungu wako. Simple. Hakikisha wewe sio oppressor, yani wewe sio mnyanyasaji. Wewe sio ambaye unamtesa mtu, wewe sio ambaye ni mkosaji. Ukihakikisha kwamba ni kweli haujafanya kosa, hujamkosea mtu na nini, samehe, sahau. Hayo mengine yote ni history. Yani ni swala la Mungu kufanya. Na hata atakapomlipa mabaya huyo mtu, usikae ukachekelea. Kwa sababu anasema akikuona unafurahi, anagairi yale mabaya. Naona kumbe basi sawa, huyu mtu kashapokea dozi ya kutosha. Lakini kama ukiwa na nature ya Mungu utakuwa na upendo, kwa hiyo utakuwa unaonea huruma. Wewe ndio utakayemuombea yule mtu ili mradi hasira ya Mungu iache kutoka ndani kuendelea kwa yule mtu. Mungu anadili na adui zetu kwa namna za ajabu sana. Mimi mwenyewe ni shuhuda. Kuna watu wengi washanifanyia visa. Kuna mtu alimpigia mmoja wa watu wa karibu sana na familia yangu, alimpigia mtu wa shuleni pale. Was it like, ilikuwa ni kama tunamuita vice rector. Nilisoma seminari fulani huku Kenya. So mkuu wa shule anaitwa rector na ambaye ni deputy wake anaitwa vice rector. Mtu akampigia akamwambia mambo kibao, mambo mengi sana kuhusu mimi, mambo ambayo hayafai. Mimi nikaa nachunguzwa bila kujua, lakini baada ya muda akanifuata akaniambia umekosana na nini na huyu mtu? Nikamwambia mimi sijakosana naye chochote. Akaniambia mbona mimi ameniambia moja mbili tatu. Mimi nilishangaa. Lakini nikaa natafakari, nikapotezea, nikaendelea zangu kusoma neno la Mungu, nikaendelea maisha yangu. Wakamchunguza mtoto wake, akakutwa na matukio mengi sana, mambo yakawa mengi mno. Ila hivi alipelekwa mpaka polisi, vitu kibao, hakuweza kumaliza pale, alifukuzwa, vitu kama hivyo. Lakini sikufurahia yote yaliyotokea. Ila Mungu alilipa kwa namna moja ama nyingine. Na mpaka sasa hivi nahisi magonjwa yakai mbali na wao. Yani maana alipata ma pressure, sio sukari ile, sio pressure, mambo ni mengi tangu kipindi kile, mambo ni mengi sana kwa familia yake, tofauti na maisha yangu. Mimi sijapata matatizo kama hayo. Mimi niko tu vizuri, familia yangu tu iko vizuri, lakini yule mtu anapitia matatizo mpaka baadaye nikaanza kuomba Mungu kwamba agairi ile hasira yake. At least sasa naona at least kwamba kuna mwangaza kwenye familia yao. Lakini yule mtu alisababisha mimi nikasema vibaya na nini, kuja kutumia madawa, kuja kuwa mraibu wa pombe na vitu kama hivyo, mambo yamekuwa mengi sana kwake. Mungu analipa visasi, haachi hivi hivi. Nishapangiwa matukio mabaya sana na wanafunzi wenzangu, mabaya sana. Na wengine wanaweza kawa wafahamu, wanahisi kwamba chuki zao zilikuwa tu public, yani upo ni mambo mengi mpaka kusoma nimemaliza, yani ilikuwa rahisi.
Unatungiwa ubaya, mtu anatunga maneno na nini, lakini yote kwa yote hayo ndo alinifanya nikawa karibu na Mungu. Nilikuwa nasoma Zaburi, najifunza kusoma mpaka nafika Zaburi ya 35, naendelea mpaka wapi. Kwa Mungu mimi ndo alikuwa msaada wangu nyakati zote. Mpaka hapa ni Mungu tu amenipigania. Watu washapanga kuniua, lakini ni Mungu akanipigania. Kwa hiyo usiwe na mashaka juu ya Mungu anavyolipa kisasi kwa adui zetu. Wewe simama na neno la Mungu. Mungu anayo njia, anayo namna ya kuwanyamazisha watesi wako, ya kuwalegeza viuno vyao na magoti yao, wanalegea kabisa, hawana nguvu ya kufanya chochote. I prophesy to somebody here ambaye anadhani ananyanyaswa, ambaye anapitia mateso, iwe ni kazini, iwe ni eneo la unaloishi, iwe ni popote pale. I prophesy the God that I serve will avenge your enemies. Ataenda kuwalipa visasi kwa wale ambao ni maadui zako, wale watesi wako. In the mighty name of Jesus, that fire is following them. That fire of vengeance inaenda kuangukia hao watu. Hiyo moto wa kisasi unaenda kuangukia hao watu. So have peace, waombee tu amani. But I'm telling you, Mungu atahakikisha wote wasiotaka utabasamu, atahakikisha wawe na huzuni milele mpaka watakapoomba msamaha, watakaposhuka wawe chini ya miguu yako. Kwa jina la Yesu nimetamka haya na ninaamini vita vyote ni vya Bwana. Usiingie kwenye vita na mwanadamu mwenzako. Acha Bwana asimame mahala pake. Barikiwe sana. This is Prophet Romney. Amen.